Naam, warigani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize ameweza kutoa ujumbe ambao aliweza kumtumia mpenzi wake na tunaona ni moja ya ujumbe ameweza kuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ningependa nikusomee na pengine ungeweza kufahamu ni kitu gani ambacho Harmonize anakimaanisha. Kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana aliandika kwamba babe I miss you. Can you come over tonight please? Text like this in your partner phone. What will you do? Sema kweli, maisha ya kawaida kabisa. Yaani hii ni message ambayo kuna namna moja ama nyingine Harmonize alifuma katika simu ya Kajala, au sio bwana? Yani inakuwaje message kama hii iweze kutokea katika simu ya partner wako, utafanyaje? Haya, sasa maoni ilikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu yeye aliweza kuuliza tu swali kwa watu, mashabiki waweze kuweza kujibu maswali, kujibu swali hilo na pia maoni yao mbalimbali kuhusiana na pengine wewe mpenzi wako akitumiwa message kwamba kuna mtu ana miss na je anaweza akaja usiku, wewe utafanyaje? Haya, mwingine anasema kwamba Kajala alikutesa sana bro, I can feel the pain. Umesema hivyo unawazaga tu kingine tofauti na matako. Mungu amekusaidia umepata hela, hebu endaga shule soma vile vipindi vya jioni. Haya. Mwingine anasema kwamba pole sana Makonde, hivi huyu Kajala kumbe ndiye alikuwa mshenzi kiasi hichi. Akisema kwamba Kajala kuna namna moja ama nyingine aliweza kummislead sana Harmonize. Mwingine akasema kwamba Rajabu tupoze kwanza Ramadhani wala hauheshimu, so sad, Mungu akuongoze. Mwingine akaandika kwamba kumbe ndi hivyo ilivyokuwa, pole Makonde. Manake anasema kwamba kuna message ambazo alikuwa anazifuma, sio katika simu ya Kajala, na ndio kitu ambacho kilimfanya Harmonize pamoja na Kajala waweze kutengana. Na naweza kusema kitu kimoja ni kwamba Harmonize ameweza kupitia ups and down kibao, na tunaona ni kama ndo sababu ambayo ilimfanya yeye Harmonize kuweza kujiweka pembeni kwa Kajala, kwa sababu haiwezekani.
Mtanzania lakini mwisho wa siku akaona bora aende zake Tanzania. Na mwingine akaja akasema kwamba pesa zako ulimfunga mkanda aliwahi kukuua kwenye msemo kama sijui nini, lakini mwisho wa siku unaona sasa pia kama umeona video mbalimbali za Harmonize, manake katika vizazi amekuwa akionyesha kwenye mitandao ya kijamii, sasa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kweli aliwahi kuwa katika maisha ya maskini na lakini leo hii Harmonize ameweza kuonyesha kwamba anaweza kupitia katika maisha
Kwenye mitandao ya kijamii, sasa mwingine akaja akasema kwamba Harmonize kuwa katika maisha ya maskini na lakini leo hii Harmonize ameweza kuonyesha kwamba anaweza kupitia katika maisha magumu, basi kwa namna moja ama nyingine hakuna kitu ambacho kinaweza.
hakuna kitu ambacho kinaweza Kikakuzuia.
Na tumekuwa tukipata ujumbe mmoja mwingine ambapo na makamu wa rais, top list yuko namba 1, ndio wa kwanza Tanzania, au sio bwana?
Na tumekuwa tukipata ujumbe mmoja mwingine ambapo aliweza kusikilizwa
Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo kuna namna moja ama nyingine naweza kusema kwamba Harmonize ameweza kupitia kipindi kigumu sana kuweza kuishi na Kajala. Kwa sababu gani? Aliweza kumnunulia hadi Range, lakini mwisho wa siku anakuja.